Inakuwaje, mambo vipi? I hope you good. Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tupo na Zuena ambaye leo na dakika zetu kama 6 mpaka 8 kuzungumza nasi. You know ametrend sana na I hope video ya Zuena ya Diamond Platnumz umeshaiona. Good news ni kwamba ameamua wanasema kutengeneza legacy kwa Diamond kwa kuchora tattoo yake kwenye mkono wake wa kushoto kama unazaona vizuri. Hii hapa tattoo ya Diamond ameichora, so tukasema ngoja tupige naye story moja mbili tatu, kwa nini amemchora tattoo Diamond Platnumz na imekuwa kwa muda mfupi sana. Mambo poa, mzima, uko sawa?
Fresh ni aje wewe? Ya, niko poa. Sawa kabisa kama unavyoniona. Yeah.
Kwanza niambie, baada ya kuwa maarufu kitu gani zaidi kimeongezeka kwako baada ya kutoka ile video ya Zuena yenyewe?
Ya, vitu vingi, yani vingi. Vingi unajua eh. Yani so na uhakika wa maisha kwanza. Yeah, unajua sifikiri kuhusu kesho sana yani. Ingawa kufikiria ni lazima lakini na uhakika najiamini. Lakini na kingine nafanya sanaa, mimi nafanya movie, ni msanii. So nimepata meneja ambaye nipo chini yake. Yeah, kwa hiyo nanufaika kwa vitu vingi pia.
Huo uhakika ambao umeuzungumza hapa, tungependa tusikie uhakika upi hasa ambao unajiaminisha nao kwamba baada ya kuwa Zuena kutoka kwenye video ile una uhakika wa maisha.
Yeah, na uhakika wa maisha. Yaani na uhakika, so labda mpaka itokee issue ya kwenda kushuti ndio nipate hela labda. Yaani naweza nikawa na uhakika kwa maana kwamba labda mwisho wa mwezi kuna kitu nakipata. Ingawa hata sio kikubwa kivyo lakini napata kitu fulani ambacho hufanya niishi. Unajua eh? Kwa hiyo unajua sanaa ina mambo mengi sana. So huwezi kusubiri, unajua kama mtu atashuti nyimbo leo, hawezi tena kakaa baada ya wiki kadhaa akashuti tena. Hapa paka utokee tena mtu mwingine akuchukue. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo nasema yaani nashukuru Mungu kuna kitu na yaani na uhakika. Hivyo nimepata manager ambaye anaweza akanipa kitu angao sio kikubwa sana lakini nikapata kitu kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya video ya Diamond.
Kabla Zuena huyo ambaye tumemfahamu kwenye video ya Diamond, nyuma alikuwa anafanya issue gani zaidi? Labda mchongo wake ulikuwa nini ambao ulikuwa unamweka mjini,
Ya mchongo wangu mimi nilikuwa nafanya biashara tu ndogo tu za kawaida, sio nilikuwa nauza vipodozi hivi. Ya vipodozi na nguo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hizo biashara pia. Lakini sana sana ni busy sana kwenye mambo ya movie.
ambao ndo unaendelea nao mpaka sasa hivi?
Sasa naendelea nayo, ndio kazi yangu hapo inaniweka mjini, siwezi kuiacha. Ni kitu napenda toka ndani ya moyo wangu. Hata nikiamka saa 6 za usiku mtu anipige simu saa 8 ya usiku. Bwana kuna kazi ya kushuti kitu fulani hivi hivi, lazima niamke niende nikafanye. Kwa kuwa kitu nakipenda.
Msanii mwingine akitaka amtumie Zuena awe kama video queen wake kwenye nyimbo au hata ashiriki naye kwa namna moja au nyingine, shilingi ngapi itabidi aandae ili kushiriki kwenye hiyo kazi?
Ya, najua kuhusu kuandaa baba kiasi fulani, najua yale ni makubaliano ya mtu. Kwa hiyo kama anataka kufanya kazi na mimi sio yani asili akaogopa. Unajua watu wengine wanakuwa wanaogopa, lakini vitu simple tu. Ni tutakaa chini, tutaongea, bana mimi na kiasi fulani nafanya kazi yangu, so na nyimbo au na filamu. Unajua ni mapatano ya mtu. Ya, ni kuelewana hamna shida yote.
Unaizungumziaje hii hali ya kuwa maarufu ambayo umeipata sasa hivi kwako? Unatamani labda usingejulikana, unaona kero au ni faida zaidi kwako wewe?
Ya, naweza kusema ni faida lakini sometimes kuna changamoto. Hamna kitu ambacho kinakuwa ni simple tu, ni rahisi. Yaani kuna changamoto nyingi unazopitia. Ila sometimes inakuwa inakusaidia kwa vitu vingine. Hamna, yaani kuna ugumu wake. Mtu asichukue kwamba kuwa mtu maarufu na jina akaona labda atakuwa ndo simple, no, bado hujamaliza bado. Yes.
Tunataka tusikie huo ugumu au huo changamoto ambao umeutaja baada ya wewe kuwa maarufu.
Sasa sometimes kuna mtu anakupigia simu, labda anataka umsupport, baba mimi bana sister mimi naimba na hivi bana nyimbo yangu hiyo hapo isikilize. Sasa anapokutumia nyimbo yake hapa isikilize, anataka support yako. Wakati huo anaomba support yako kwako, wakati mimi mwenyewe bado sijajipata vizuri, bado nasapotiwa na mtu, bado niko chini ya mtu. Sasa ile inakuwa changamoto, naumia, nataka nimsaidie yule mtu, lakini utakuta sasa nashindwa, unajua natakiwa aende studio, ile nyimbo anatakiwa shoot, sio 500,000. Hadi mtu anashoot video mpaka anaenda studio mpaka anashoot, sio kitu kidogo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, inaletea ugumu hapo. Sio, yaani watu wengi wataka niwasupport kwa hivyo, lakini tunaomba nikipata mambo yangu akiwa yakaa vizuri, nitawasupport pia hata wanaofanya muziki. Ingawa mimi niko kwenye movie sana.
Tuizungumzie hiyo tattoo hapo. Ongeza kwanza ukaionyesha ili mshikaji wangu anachukua kamera hapa aweze kuiona vizuri. Tattoo ya Diamond Platnumz huyo hapo. Ni original au fake?
Ni original kabisa, sio fake.
Kabisa. Umeichora lini?
Na almost imepita kama wiki imepita, ilikuwa tarehe ngapi ile?
Wiki iliyopita basi tuseme.
Yeah, tufanye hivyo hivyo.
Tufanye hivyo hivyo, ishi humo humo kwa wiki moja.
Tunaishi.
Na wiki yani.
Kipi ambacho kimefanya umechora tattoo ya Diamond Platnumz?
Ya, ni mapenzi yangu tu nilihisia kufanya hivyo. Hamna kitu tufanye tu tattoo ya Diamond, lakini mapenzi yangu vile tu unapenda msanii nikafanya hivyo. Yeah.
Umeanza kumpenda kitambo au alivyokushirikisha kwenye ile video yake?
Kitambo sana.
Mbona hiyo kitambo hujachora sasa mpaka umekuja kuchora sasa hivi baada ya kupewa shavu la Zuena huyo ambaye tunamfahamu kwa sasa?
Lazima mpunga baba, unasema bila hela. Kila kitu ni hela, unajua. Unaweza kuwa unatamani kitu lakini unakuwa wakati huo unatamani huna hela kufanya kile kitu. Kwa hiyo ukipata kitu, nimepata hela nikaona sasa sio kesi, kwa nini nisitoe tu, ilikuwa ni ndoto yangu.
Ilikuwa ndoto yako kuchora tattoo ya Diamond?
Yeah.
Muongo bwana.
Ah, kweli sio unanibishia nini? Huo ndio moyo wangu hapo. Kabisa.
Ni shilingi ngapi ambayo imekugharimu kuchora hiyo tattoo ya Diamond?
Yeah, nafikiri hela nyingi basi mwanangu. Hela ndogo tu, ilikuwa kama milioni 2.
Milioni 2.
Yeah, milioni 2 tu.
Na umeitoa mwenyewe mfukoni kwako au Diamond labda alikuchangia pia ili uweze kuchora tattoo?
No, sio Diamond. So kuna rafiki yangu pia alinisupport. So nilimwambia nataka nichore tattoo. Anaitwa Idea TZ, ni msanii pia, yeye anaimba, ni mwanamuziki. Kwa hiyo ilikuwa simple tu, kwa sababu basi poa nitakusaidia kidogo, mimi nitakutolea hela. Ingawa nataka atoe yote, nikamwambia hamna. Mwenyewe nataka nitoe hela yangu, ikawa nisikie kasa ninatoa kitu toka mkononi mwangu mimi. Basi so akasupport naye akatoa moja, mimi nikatoa moja.
Diamond mwenyewe ameiona tattoo ambayo umeichora?
Ah, kitambo siku hiyo hiyo tu.
Ulimfuata au ulimtumia picha au video?
Ah, si unajua aliona Instagram. Kuna yule ambaye nilichora, kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Gusa, sijui Gusa. Mkaka ambaye anachora tattoo. So alikuwa ameposti, so alipoona akawa ameweka Insta story yake.
Okay. Amesemaje baada ya kuiona tattoo mwenyewe? Labda uliwasiliana naye, labda mliongea au alikupigia simu au ulienda ukaonana naye, bana mimi nimekuwa heshima tu sababu nakukubali, nimechora tattoo yako.
Ah, sasa unataka hadi aongee yani. Mnapenda mambo ya umbea, sio wahusu mengine. Wengine mnaachana nao hata kama alinipigia simu au kunipigia. Yaani mpaka nipigie mnataka. Ila kifupi tu niliongea na uongozi wa Wasafi pale walinicheki. Maana bila yeye hamna mawasiliano. Bana hebu ongeeni na huyu mtu vipi? Nikaongea naye bana hivi, nikamwambia bana da, Diamond amependa hivyo akifanya hicho kitu amefurahi. Kwa hiyo nikafanya interview nao pia. Kwa hiyo alikubali, alipenda. Yeah, niliongea naye alipenda, sema da. Yaani ni Mungu, nashukuru Mungu tu kwa support kama hiyo ambayo anataka kunisupport. Maana wachora tattoo, nyimbo tena imeibuka tena upya. Kwanza watu wanaipenda nyimbo nzuri kwanza kiufupi. Kila siku nyimbo inapigwa mitaani, kila mitaani nyimbo inapigwa. Wewe mwenyewe uko unaipiga sio muda mrefu. Hakika ni kubwa. Kwa hiyo hivyo yani.
Hiyo ni tattoo yako ya ngapi umechora sasa?
Ah, ni hiyo moja tu, sina tattoo nyingine.
Una mpango wa kuongeza labda kuchora tattoo zingine?
Nataka nichore matatu mwili mzima. Na ndoto hiyo, nataka nichore matatu mwili mzima kama milioni 50 nichore matatu nichafue mwili mzima. Ili wanaoongea waongee vizuri.
Kwa nini sasa uogopi labda kuna magonjwa labda kama ya kansa hivi, kihitajika damu yako wewe na ikatolewa impe mtu mwingine msaidie?
Kwani hadi ichangie nani damu yangu? Unajua ni kitu changu napenda mimi. Kama ni magonjwa, watu wengi washakufa. Hata wengine hata hawakuumwa na walikufa.
Lakini tunatakiwa tuchukue tahadhari.
Ah, tahadhari. Lakini kweli nitaangalia, huenda nikachukua tahadhari.
Mitaani huko vipi unavyoishi sasa hivi baada ya Zuena kutoka Recho mpaka Zuena, wanaokufahamu ile ngoma, mitaani unaishi nao vipi sasa hivi na hali yao iko vipi akikuona wewe mtaani unapita?
Ya, unajua mimi ni mtu wa watu, sinaga mambo yale usi unaona unajiona vipi mimi, yani fresh naongea tu na wana fresh mtaani fresh. So maisha yangu ni ya kawaida tu. Sio ya kujivimba, maana unajua dunia unapita tu, hamna mtu anaishi dunia milele. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni yale ya kawaida tu, tunapiga story hapa nini hivyo. Kama niko na mambo yangu, maana toka zamani sinaga muda wa kukaa vijiweni kwa watu. Sijazoea kupita pale salamu, mimi mambo fresh.
Panda bei.
No, mimi sio maisha yangu yako hivyo toka kitambo ndipo hivyo. So niko busy na mambo. Maisha yenyewe ni magumu, unaweza kukaa majumbani kwa watu unasubiri nini?
Umeshafikiria siku moja labda uwe na familia, uwe mke wa mtu, watoto, kuhusu future yako zaidi kwenye masuala ya familia?
Yeah, ndio.
Okay. Umeplani kuwa na watoto wangapi au kuhusu ndoa yako labda uolewe ukiwa na muda gani au upo kwenye mpango wa kuolewa kwa sasa hivi?
Ya, niko na mipango hiyo ya kuolewa, lakini watoto najua ni mipango ya Mungu. Hakika ni kubwa. Mtoto mimi na mtoto mmoja. Ya, ila unajua sasa nikiolewa sasa na huyo mme akija, watoto ni majali wanajua ya Mwenyezi Mungu. Tupate watoto inshallah, tutaishi hivyo, lakini na ndoto ya kuolewa pia na mume ambaye mzuri, ambaye nitamtaka mume mzuri.
Yeah.
Watoto kama wangapi hivi ambavyo sawa ni majaliwa, lakini unaweza kuwa una bwana mimi labda watoto watatu kutokana na maisha sasa hivi magumu, hao watatu naweza mimi nikawalea, umeona bwana, nikawamudu kwenye mahitaji yao na vitu kama hivyo.
Wawili.
Wawili.
Eh.
Na huyo mume ambaye unamzungumzia sijui mzuri, yani vigezo vyake labda ukitaka muoane au akuoe, uzuri wake fafanue zaidi, uzuri wake unataka uwe kwenye nini yani?
Kwanza awe mwaminifu, mkweli, ndio ukweli, si ndio kwenye uaminifu ndio ukweli.
Ewa.
Yaani sio mambo mengi mengi, uongo uongo mwingi. Napenda mtu mkweli sana. Mimi unajua mimi ndani yangu mimi ninasali, so nina maono. Kwa hiyo na maono nataka mtu ambaye ana future, ambaye atakuwa ana hofu ya Mungu kwanza. Ya, afu unajua sio tutafute wote. Kashatafuta tayari.
Eh?
Eh. Yaani yeye kashatafuta kashajipata. Sasa utaanza kutafuta tafuta tena.
Unataka umkute tayari amenona.
Yaani kawaida, yani maisha fulani ya kawaida, yani sio hivyo, yani ya kawaida ambayo tutaelewana, unajua eh. Ambaye tutaelewana, ambaye ni mcha Mungu pia. Pia ni mtu ambaye atakuwa anajua nini nafanya, mimi nafanya sanaa. Yeah, lakini awe pia na muonekano fulani hivi, unakuonekana na naye sehemu hivi unyama ni mwingi, si unajua? Eh.
Hizo sifa ambazo umezitaja wewe mwanaume unataka wa hapa hapa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam? Maana kwa Dar es Salaam hii dada yangu uongo.
Hapa Dar es Salaam wapo.
Kweli?
Wapo kabisa.
Unaona utampata Dar es Salaam hii au uko naye umempata Dar es Salaam hii?
Hapa hapa Dar es Salaam. Au wewe nayo ni wale wale waongo waongo. Eh?
Cha mwisho cha kushare mashabiki zako ambacho sisi tukifahamu kuhusu Zuwena, labda angetamani ashare na mashabiki zake au watu wanaomtazama sasa hivi kuhusu wewe labda.
Yeah, so mashabiki zangu napenda kuambia batu mimi nawapenda sana. Pia ambao tukifahamu kwangu, mimi sipendi sana maneno maneno mengi, ndio maana
Vitendo vingi.
vitendo ni vingi. So wanaongea ongea sana. Kikubwa tu wafanye kazi, waache kuongea mambo ya bla bla wasio yajua. Ya hivyo sisi tuko kuambia, lakini wanajijua unavyoishi, unajua maisha yako unaishi vipi. Kwa fuatilia maisha yako sana kuliko maisha ya mtu mwingine. Ya jiombee wewe na familia yako na si mwingine. Hata maandiko yasema hivyo, hata Yesu asema hivyo, jiombee wewe na familia yako. Kwa hiyo jililieni nyie. Kwa hiyo mimi nitajililia mimi na Mungu wangu. So nawapenda sana. Hivyo yani.
Okay, thank you.
Thank you very much.